DW Habari za Afrika.
Nairobi. Watoto 17 wa shule ya msingi wamekufa kwa kuungua moto wakiwa bwenini kwenye shule ya msingi ya Hillside Endarasha Academy nchini Kenya. Taarifa ya polisi imesema moto huo uliwaka usiku wa manane wakati watoto hao walipokuwa wamelala. Msemaji wa jeshi la polisi nchini humo Resila Onyango amesema wanafunzi kadha wamejeruhiwa, 16 kati yao wakiwa na majeraha makubwa na wamepelekwa hospitali. Ameongeza kuwa baadhi ya miili ya wanafunzi waliokufa imeungua kiasi cha kutotambuliwa. Rais William Ruto ametoa salamu za rambirambi kwa familia za wanafunzi waliokufa katika ajali hiyo. Geneva. Ujumbe ulioidhinishwa na Umoja wa Mataifa umesema leo kwamba pande zinazopigana vita nchini Sudan zimewanyanyasa raia kwa kiwango cha juu kinachoweza kufananishwa na uhalifu wa kivita au uhalifu dhidi ya ubinadamu. Mwenyekiti wa ujumbe huo Mohamed Chande Othman amesema alipowasilisha ripoti yao ya fact finding yenye kurasa 19 kwamba jeshi la Sudan na wanamgambo wa RSF waliwashambulia raia, kuwatesa na kuwakamata kiholela. Uchunguzi wao ulihusisha mahojiano na wahanga 182, ndugu na mashuhuda, na kupendekeza kuwekwa vizuizi vya silaha na kikosi cha kuwalinda raia. Kigali. Mahakama moja nchini Rwanda imemkuta na hatia Venant Rutunga ya kushiriki mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 na kumhukumu kifungo cha miaka 20 jela, hii ikiwa ni kulingana na vyombo vya habari vyenye mahusiano na serikali. Rutunga mwenye miaka 75 alirudishwa Rwanda kutokea Uholanzi mwaka 2021 alikofunguliwa mashtaka kuhusiana na madai kwamba aliagiza kufanyika mauaji hayo zaidi ya robo karne iliyopita. Kulingana na mwendesha mashtaka, Rutunga aliwapeleka polisi kwenye taasisi ya utafiti wa kilimo kulikokuwa na wafanyakazi wa Kitutsi na watu wengine waliokuwa wamejificha ambao wote waliuawa. Rutunga aliwahi kuwa mkurugenzi wa kikanda wa taasisi hiyo ya ISAR. Rutunga aliyekana mashtaka akidai kuwa aliwaita maafisa hao ili kulinda usalama, uamuzi ambao alisema uliidhinishwa na bodi ya wakurugenzi ya ISAR. Kampala. Benki ya Dunia na shirika la maendeleo la Ufaransa AFD zimetangaza kuipa Uganda mkopo wa zaidi ya dola milioni 600 kwa ajili ya miradi ya miundombinu na usimamizi wa takataka jijini Kampala. Taarifa hii imetolewa jana Alhamisi na serikali ya Uganda pamoja na Benki ya Dunia. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, dola milioni 566 ni mkopo kutoka Benki ya Dunia na dola milioni 42.7 zitatolewa na AFD. Mkopo huo umetolewa wakati raia wa Uganda wakilalamikia usimamizi wa takataka na barabara mbovu za mji mkuu kutokana na bajeti ndogo kutoka serikalini. Mwezi uliopita maporomoko ya takataka yalifukia makazi ya watu nje kidogo ya mji wa Kampala na kusababisha vifo vya watu 35. Na hatimaye Nairobi. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema limefurahishwa na hatua ya kuachiliwa kwa wanasiasa kadha wa upinzani wa Ethiopia kutoka eneo lenye machafuko la Oromia baada ya miaka 4 ya kuzuiwa gerezani. Walioachiliwa ni wanachama wa chama cha Oromo Liberation Front kinachojichukulia kama msemaji wa watu wa Oromo wapatao theluthi moja ya watu milioni 120 wa Ethiopia, ingawa kimelalamikia kutengwa. Hata hivyo, shirika hilo halikutoa maelezo zaidi juu ya kuachiliwa kwao na serikali mpaka sasa haijasema chochote. Mwisho wa taarifa ya habari za Afrika.